Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tunamshukuru Allah aliyetupa taufiki ya kukutana tena kuendeleza somo letu lenye unwan asbabu quwwatil mu'min, sababu zinazompa nguvu muumini, mambo ambayo huwa yanampa nguvu muumini. Jana tulizungumza sababu ya kwanza ni ile imani ya Muislamu ya kuamini haki iliyothabiti, na haki iliyothabiti ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ambayo siku kila zinavyokwenda yeye huyu mtu huwa anazidi kuwa na nguvu, kwa sababu haki yenyewe imethibiti, haibabaishwi na kitu. Kwa hiyo hakuna masiku ambayo yanaweza akajitokeza ghafla yakamvunja nguvu huyu mtu. Tukaizungumza hiyo kwa upana, tukapiga na mifano ya masahaba ambavyo walikuwa na nguvu hii na kutawakali kwao kwa Allah, kumtegemea Allah, kumfanya wakili katika mambo yao. Tukaanza kuizungumza na sababu ya pili inayompa Muislamu nguvu ni imani yake, imani ya maisha ya milele. Na kwenye imani hii ni kwamba muumini huwa anaamini kifo ni kupita tu, ni kuonja mauti. Nafsi inaonja mauti, inavuka ngazi fulani ya maisha kuingia ngazi ya pili ya maisha mengine, anapita kwenye daraja fulani la kutofautisha maisha ya sehemu mbili. Kwa hiyo tukaizungumza hii nayo kwa upana, lakini tukawa hatujamaliza kipengele hichi kwa sababu ikawa kuna sehemu ya maisha ya barzakh hatuja yagusia kwa uzuri wake. Inshallah tutafafanua leo kwenye kipengele hiki cha pili cha sababu inayompa nguvu muumini ni kuifanya imani yake iwe na nguvu, ni kuamini kwake kuwepo maisha ya milele, na maisha haya yanatakiwa yatumikiwe, ujiandae nayo ili uende kwenye maisha hayo ya milele. Kwa hiyo kifo hakimsumbui muumini kwa sababu ni sehemu tu ya kuvuka kwenda sehemu nyingine. Yale maisha ya umilele, hebu tugusie kipengele fulani kuhusu maisha haya yalivyo na raha. Yana raha fulani ya moyo kumjua Allah. Siku watu wakishaingia kwenye maisha haya ya milele wanaongea na Mola wao, halafu anawaambia mimi sikasiriki na nyinyi tena. Hadithi anayoisimulia sahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu li ahli aljanna. Allah siku moja, Allah mtukufu atazungumza na watu wa peponi. Afwan. Allah tabaraka wa taala atazungumza na watu wa peponi watakapokuwa wamekwisha ingia peponi. Anawaita ya ahlal janna, enyi nyinyi watu wa peponi. Fayaquluna labbaika rabbana wa saadaik, tumekuitikia Bwana wetu kwa utiifu wote na tuna furaha sisi ya kukuitikia kwa wewe, kukuitikia wewe na kule kukutii wewe, hatuna wasiwasi wowote sisi, ni raha tu. Fayaqul, atasema Allah kuzungumza nao, Anawauliza, hal radhitum, mumeridhika nyinyi hapa mlipofika? Fayaquluna wama lana la nardha, kwa nini ya Rabbi tusiridhike? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan ahadan min khalqik, na wakati wewe umekwisha tupa ambavyo hujawapa viumbe wako wengine. Fayaqul, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia, ana u'tikum afdala min dhalik, sikilizeni, nitakupeni kilicho bora kuliko hivyo nilivyokwisha kupeni. Watashangaa watu wa peponi, qalu, watasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, e Bwana wetu, wa ayu shay'in afdalu min dhalik, na kitu gani hicho ya Rabbi kitakuwa ni bora kuliko ulivyokwisha tupa? Fayaqul ar-Rabbu tabaraka wa ta'ala, Allah atasema kuwajibu, anawaambia uhillu alaikum ridwani, leo mimi nakuteremshieni radhi zangu, nakupeni radhi zangu. Manake leo mimi nawatangazia kuridhika na nyinyi, fala askhatu alaikum ba'dahu abada, sitowakasirikia tena mimi baada ya nyinyi kuwa mmeshaingia hapa. Kuanzia leo hamna kukasirikiwa tena. Yaani hao watu wanakuwa wamekuwa huru kabisa, wametangaziwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Muislamu akisikia maisha ya namna hii yanampa nguvu za ajabu za kiroho. Anakuwa anajituma kwenye dunia kutafuta kumridhisha Allah ili aende huko akatangaziwe radhi na Allah, radhi ambazo Allah hatomkasirikia tena. Ya khasara man lam yu'min bil khulud, khasara iliyoje ndugu zangu yule ambaye atakuwa hana imani ya maisha haya ya milele. Kwa nini ni khasara? Kwa sababu ataishi fakiri. Huyu mtu atakuwa ni fakiri sana, fakiri kweli kweli. Fakiri namna gani? Ndugu zangu, ufukara wa kisawasawa sio ufukara wa kukosa mali. Mali si maisha haya mafupi haya, kuna mgawanyo huu na huu. Huu sio ufukara hasa hasa. Ufukara ni ule atakaoutangaza hata mtu akiwa na mali atakuja kulalamika kama amekosa vitu hivyo. Ufukara wa kweli ni ufukara wa mtu atakayekwenda kwa Allah hana matendo mema. Huyu ndio fakiri, kwa sababu atakuwa ameacha mali lakini amekwenda kule hana matendo mema, atalalamika. Sikiliza malalamiko yake. Allah subhanahu wa ta'ala atamzungumza ufukara wake huyu, anamzungumza, amemrekodi katika Qur'ani kwenye Surat Al-Fajr, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yaqul ya laitani qaddamtu li hayati. Atakuja kusema huyu mtu, laiti ningekuwa nimetanguliza kitu mimi kwa maisha haya, maisha yangu haya ningekuwa nimetangulizia kitu, laiti. Sasa huyu mtu pengine si ajabu alikuwa na vitu vingi tu duniani, mbona anasikitika hakutanguliza kitu? Manake fakiri. Huu ni ufukara huu. Sasa analalamika. Sikiliza kwenye sura nyingine, kwenye Suratul Mu'minuna sura 23 aya ya 99 mpaka 100. Sikiliza maneno anayosema Allah. Anasema hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka pale yatakapomjia mmoja wenu mauti. Pasikilize vizuri hapo, yamekwisha mjia mauti, manake amekufa, alikufa huyu. Sasa kama alikufa, sikiliza maneno ya mbele, qala, atakuja kusema. Umeona kama kufa kule sio kufa kabisa kabisa, eh? Kule ni kuonja mauti kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Alipokwisha yaonja mauti kutoka hatua ile kwenda hatua nyingine, qala, atakuja kusema, manake hajakufa tena huko. Atasema nini? Rabbi rjiun, ya Rabbi nirudisheni, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikafanya mema katika vile vitu ambavyo nimeviacha kule. Ala, huyu mtu alishakufa, lakini anasema alionja mauti ya kuondokea hatua fulani kwenda maisha mengine. Ndio haya maisha yanayoitwa maisha ya barzakh, utayasikia kwenye aya hii. Anasema nirudisheni, Huenda nikafanya kitu katika matendo mema kutokana na vitu ambavyo nimeviacha kule. Allah, kule alikuwa na vitu akajiona ni tajiri, ana uwezo mkubwa. Ametokea kumbe ni fakiri. Sasa anatamani angefanya kitu, arudishwe afanye kitu. Hapa alipo huyu ni fakiri. Kwa hiyo mtu ambaye hatoamini maisha ya peponi, huyu mtu ni fakiri, kwa sababu ataondoka akiwa hana matendo mema. Waliyadhu billahi, Allah atulinde. Anajibiwa sasa atakaposema maneno yale, kalla, hakuna fursa hiyo, wala hakuna fursa hiyo ya kurudishwa. Innaha kalimatun huwa qailuha, maneno tu hayo anayasema huyo mtu, arudishwe, arudishwe hapo, hakuna kurudishwa. Wa min waraihim barzakhun, na nyuma yao wamekwisha acha ule mstari ule, wamekwisha uruka ule, wameacha barzakh. Barzakh tutaifafanua. Wameacha barzakh, kwa hiyo wameiacha huku nyuma, wako kwenye maisha mengine, ila yaumi yubathun, mpaka siku watakayofufuliwa. Wameacha barzakh huku nyuma, wameingia kwenye hatua ya maisha mengine. Mwili waliuacha huku waraa albarzakh, roho ikavuka barzakh hapa ikaingia upande wa pili, inaanza kuyaona maisha mengine mapya. Kwa hiyo ndugu zangu, hayatul barzakh, maisha haya ya barzakh, faslun baina alhayataini mukhtalifataini tamaman. Maisha ya barzakh ni kitenganishi kati ya maisha mawili ya dunia na yale ambayo yanapatikana baada ya roho kutoka kwenye mwili. Maisha haya na haya ni tofauti kabisa kabisa, tofauti. Na jana nilipozungumza nikawa napigia mfano wa uwezekano wa maisha hayo, nikapiga mfano kwenye mtu akiwa amelala yuko kwenye ndoto. Akiwa kwenye ndoto ana maisha mengine kabisa tofauti na yale aliyokuwa nayo huko. Akishaingia kwenye usingizi maisha ni mengine. Nikapiga mifano kwa upana sana hilo, kiasi kwamba nilipoondoka ndugu yangu mmoja ananiambia, nilikuwa mimi nasumbuka nikisema kwamba huenda mtu pengine akizikwa na mtu ambaye ni muumini, wakizikwa pamoja, huyu bwana akiwa ameletewa neema kwa kuwa naye yuko jirani naye, basi naye atazipata neema. Lakini baada ya kunionyesha kwamba watu wanaweza wakalala kwenye kitanda kimoja, mke na mume wakajifunika shuka moja, halafu mmoja anaota anakula, mwingine anaota anafukuzwa na simba, nao wako kwenye kitanda kimoja, nikajua maisha hayo pia uwezekano wa kuwa tofauti upo hata mkiwa mko jirani. Ni kweli, ndio uhalisia. Kila mmoja anapata ya kwake, na roho yake inavyolishwa kule inapeleka mawasiliano na mwili wake vyovyote utakavyokuwa, hata kama mwili huo umechambuka chambuka au umekuwa majivu au umeliwa na samaki mmoja na wapili na watatu na wanne. Hii ni wewe ndiye unaona hivyo, lakini sio Allah. Allah haoni hivyo. Allah anaona kila kitu kipo, anaona kila kitu. Kuna mtu mmoja kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichukua mifupa akaivunja vunja iliyokwisha oza kabisa, akafanya, akamwambia Muhammad, unadai hii itafufuliwa hii? Akairusha. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Hivi hakuona huyu mwanadamu tuliyemuumba kwa tone tu, mara tu leo ametujia akiwa ni mpigaji, ni khasimu mwenye mizozo tena wazi wazi. Wadaraba lana mathalan wanasia khalqahu, anatupigia mfano amesahau umbile lake. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, anasema nani atakayefufua mifupa hii wakati imekwisha chakachika hivi? Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, mwambie ataifufua na kuikusanya yule aliyeiumba mara ya kwanza. Kuna sehemu wa huwa bikulli khalqin alim, naye Allah bikulli khalqin alim. Allah anajua kila kisehemu kile cha umbile, anajua kila kiumbe mbalimbali, anajua na kila kisehemu cha umbile lake popote kilipo. Hivi ndivyo itakavyokuwa ndugu zangu. Sasa kutokana na kwamba haya maisha ya barzakhi ni maisha kweli, sikiliza baadhi ya mifano iliyoko ndani ya Qur'an. Katika Qur'ani kwenye Surat al-Baqara Aya 154, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, wala msiseme nyinyi kuhusu wale waliokuwa wameuawa katika vita kutetea njia ya Allah, msiseme wale ni wafu, msiseme hivyo. Allah anasema wala msiseme wamekufa wale ni wafu, la, bal ahyaun, bali wale wako hai, wako hai, walakin la tashurun, lakini nyinyi hamjui, hamuhisi, hamuhisi nyinyi, lakini wako hai. Kuna maisha mengine bado hawajaingia peponi, lakini wamepelekwa kwenye maisha ya barzakh. Kwenye maisha yale ya barzakh wako hai, tena hai yenyewe wanalishwa pia. Sikiliza aya nyingine kwenye sura ya 3 Al-An'am aya 169, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan, wala msije mkawadhania wale ambao wameuawa katika njia ya Allah kuwa wao ni maiti, wamekufa. Msije mkadhani hivyo, mkafikiria hivyo, msiwafikirie hivyo. Allah akasema bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wao wako hai tena mbele ya Bwana wao, wana heshima fulani wao kwa Allah. Yurzaquna, wanaruzukiwa. Kutajwa neno riziki, neno riziki halihitaji maelezo mengi katika lugha, jinsi linavyoleta taswira. Hiki bwana ni riziki yangu, ni kitu hicho kipo. Wanaruzukiwa mbele ya Bwana wao hawa. Kwa hiyo ni watu wako kwenye maisha tofauti na maisha haya ya dunia. Baada ya kuvuka daraja lile, wamevuka mstari pap, wakayaacha maisha ya dunia, wakaingia kwenye maisha mengine, wakaacha nyuma barzakh. Mwili waliuacha huku, pakawa pana barzakh, wamevuka, wako kwenye maisha mengine tofauti na maisha haya ya dunia. Bali watu hawa, ilivyo ajabu, Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza wale watu wa Firauni waliomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Firauni na watu wake, jinsi walivyo katika maisha ya barzakh. Anasema hivi: annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya, watu wale, annaru yuradhuna alaiha, moto ambao wao wanapelekwa kuuona asubuhi na jioni. Ala, hawajafika kwenye moto, lakini katika kipindi cha maisha ya barzakh wanapelekwa kuuona moto huu hapa, halafu wanarudishwa sehemu wanaokusudiwa kurudishwa, halafu wanapelekwa tena kuuona moto. Hii taswira hii maana yake nini? Taswira hii ni adhabu, adhabu kubwa kabla mtu hajaingizwa motoni. Kwa mfano, ingekuwa mtu amekusudiwa kunyongwa, tayari ameshahukumiwa kunyongwa, hukumu imepitishwa, akawa yuko kizimbani, mara wakaja askari wakaja kumchukua kwa vishindo, twende twende twende, wakamchukua. Wakishamchukua pale, yeye anajua sasa ile time imefika. Wakamchukua mpaka wakamfikisha kwenye jukwaa lile, na kitanzi anakiona kile pale. Wakampandisha jukwaani, wakamchukua shingo yake, wakamuingiza kitanzi kile, wakamuingiza. Yani akishaingizwa kile kitanzi pale juu ya jukwaa lile, yeye akili yake tayari imeshamwambia sasa mimi kila kitu kimekwisha. Anaona tayari, kama anajua kuomba hapo anaomba, amekushamaliza. Baada ya kumuingiza kitanzi, alafu wanamtoa kile kitanzi, wanamtoa. Wakishamtoa wanamwambia haya, shuka shuka shuka, wanamshusha, wanamchukua tena kumrudisha kule. Hii ni adhabu tosha. Kama watamfanyia mara mbili mara tatu namna hii, angetamani mtu awe amekwisha muua yaishe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa Firaun atawapeleka kwenye moto, wanachukuliwa, wanakwenda kuonyeshwa moto huu hapa, halafu wanarudishwa, wanakwenda kuonyeshwa moto tena. Hii siku ya kiyama bado haijafika. Adhabu hii ndio katika maisha yale ya barzakh. Anasema wa yauma taqumu saatu, na siku kitakapofika kiyama sasa, baada ya hesabu yao kumalizika, kutasema adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firauni sasa kwenye adhabu kali. Haya ni maisha ya barzakh ambayo nyuma wameacha barzakh, mwili waliuacha huku, wakavuka ile barzakh, mstari ulipovuka wakaingia kwenye maisha mengine ya namna hii. Kwa hiyo unaposikia kuna hayatul barzakh au hayatu ma wara al barzakh, ni maisha ya namna hiyo.
Yana adhabu, yana na starehe kwa watu. Sasa tayari manake watu hawatokufa tena baada ya hapo. Kifo ni kile kile walichokionja huku, iliyobakia ni kuja kufufuliwa miili, kurudishwa tena kwenye roho, kufanyiwa hukumu. Wakishafanyiwa hukumu watu waingie peponi. Sasa Muislamu anapoamini kuweko kwa umilele namna hii, hii huwa inampa nguvu ya ajabu kuweza kufanya kazi za kumtumikia Allah kisawa sawa. Ni moja katika sababu zinazompa Muislamu nguvu. Sababu ya tatu katika sababu zinazompa Muislamu nguvu ni imani ya qadar, imani yake ya kuamini qadar. Pale anapoamini qadar, qadar huwa inamfanya aondokewe na kero la moyo na huzuni, kwa sababu anajua kuwa mimi niko kwenye dunia namtumikia Allah, na Allah ana mipango yangu anayonipangia, aliyokwisha nipangia, na ana imani kwamba Allah hawezi akanipangia kunitesa. Chochote hiki ni mtihani. Mwanafunzi akipewa maswali magumu, sio kwamba lengo ni kuteswa, ndio mtihani. Akifanikiwa kama aliyasoma vizuri akayajibu, akifanikiwa ndio tayari atakuja kufurahi tu. Kwa hiyo sio mateso, ni mtihani. Sasa anapopita kwenye maisha fulani magumu, akaingia kwenye mengine ya raha, anaona yote haya mimi ni mtihani. Sasa imani yake ya kadari inamuondolea kero la roho, na ana imani kwamba Allah hakusudii kumwadhibu, bali anampitisha kwenye hatua fulani fulani za mitihani. Kwa hiyo muumini huwa anabeba nguvu zake kutoka kwa Allah ambaye alikwisha mkadiria mambo, naye ana imani kwamba Allah hawezi kumkadiria mambo ya kumtesa, lengo sio kumtesa. Na imani yake inamwambia lolote ulilolipata au lililokupata ilikuwa hakuna namna wewe kuweza kulikosa au wewe likakukosa. Iko namna hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme hivyo na waumini wote waseme hivyo. Sema hakuna litakalotupata sisi illa ma kataba Allahu lana, ila lile ambalo ameliandika kwa faida yetu. Hakusema ma kataba Allahu alaina. Ingekuwa ameliandika alaina lingekuwa ni mzigo kwetu. Halitotupata ila lile ambalo Allah ametuandikia juu yetu ni mzigo. Haikusema hivyo. Imeandikwa illa ma kataba Allahu lana, ila lile ambalo Allah ametuandikia sisi. Manake huwa lisalihna, ni kwa ajili ya maslahi yetu. Kwa hiyo hakuna litakalotupata ila litakalokuja lolote ni maslahi kwetu. Imani hii ya muumini inampa nguvu sana. Imani ya qadari ya namna hii inampa nguvu. Ndio pale Mtume akasema ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair. Jambo la muumini la kushangaza sana, hakika kila jambo lake kwake ni kheri, kila jambo lake ni kheri. Imani yake inamwambia hivyo. In asabathu sarrau shakar, yakimkuta yeye yale ya kumfurahisha mazuri mepesi, yeye hushukuru, na kushukuru kwake inakuwa sababu ya kuongezewa. Kwa hiyo akishukuru, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharrau sabar, yakimkuta yeye yale ambayo kwake alikuwa ni kero, ni adhabu, anaona ni kero, yanamsumbua, yamemtesa, mtihani kidogo na hivi magumu, yani mazito, sabar, yeye anasubiri muumini kwa kadari hii, fakana khairan lahu, kwake nayo hiyo inakuwa ni kheri. Kwa hiyo muumini anasema lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna litakalotupata sisi ila lile ambalo Allah ameliandika kwa faida yetu. Kwa nini? Huwa maulana, yeye ndio mnusuru wetu, ndiye msimamizi wa mambo yetu, ndiye mlezi wetu. Kwa hiyo mlezi huwa hatesi, mlezi anafanya vitu kwa maslahi. Kwani mchungaji wa ng'ombe anapowachukua ng'ombe akawa anawasukuma kuwaingiza kwenye dipu ile kuoga, suko bana ingia kule, yule ng'ombe kama angekuwa amepewa maarifa ya kusema na hajui kwa nini ametumbukizwa, Angesema huyu jamaa bwana tesa anatumbukiza. Lakini akipewa maarifa ya kujua ametumbukizwa humu kwa ajili ya kuondolewa wadudu mwilini, angesema mlezi wetu mzuri sana. Kwa hiyo tatizo ni kuwa mtu pengine hakujua, lakini muumini anajua kutumbukizwa kwa ng'ombe kule sio adhabu, hata kama ng'ombe hapendi kutumbukizwa kule. Kwa hiyo binadamu anapochukuliwa na mlezi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye akiwa ni muumini, amemchukua akamuingiza pahali fulani, ni yeye tu hajajua hikma iliyoko pale. Anaweza akachukia kitu kumbe ni kheri kwake, na kuna wakati anakipenda kitu Allah anamuondolea kumbe ni shari kwake. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah anajua hiyo kheri na nyinyi hamjui. Kwa muumini anapokuwa na imani hii kwamba Allah huwa maulana, yeye ndiye mlezi wetu, msimamizi wetu, nasiri wetu wa kunusuru. Akamalizia Allah akisema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kwake yeye Allah watupie mambo yao waumini. Yani waumini wamtegemee yeye, wajue kila analolifanya Allah ni maslahi kwao, wajue hivyo. Sasa imani ya namna hii ya qadar inampa muumini nguvu sana. Hii ni sababu ya kumpa nguvu muumini. Hateseki kwa kitu fulani kuwa kimempita, hakimtesi hicho hata siku moja. Anajua hili lilikuwa mimi silipati. Hawezi kusema lau ningefanya hivi lakini ingekuwa hivi. Hakuna lau, tulishazungumza hiyo jana. Hakuna lau. Muumini ameambiwa yeye aazimie vizuri, afanye, atake msaada kwa Allah, bas ukusudie kufanya nini? Wasta'in billah. Halafu usiwe boya, usichoke choke. Likitokea kinyume ulivyofikiria usiseme lau. Lau itafungua mlango wa shetani. Kwa hiyo anaamini kwamba Allah ni rafiki yake, ni mpenzi wake, ni mnusuru wake, na ndiye anayesimamia mambo yake yote, na kwenye dunia ni mtihani kila kinachokuja, ili afaulu mtihani aingie kwenye maisha ya milele, anazidi kupata nguvu akiwa na imani hii. Kwenye kadhia hii ya qadar kuna kitu kingine kinajigawa hapa cha pili ndani ya ile ile qadar, lakini kuna sababu ya nne. Sababu ya nne inayompa nguvu muumini ni sababu ya kujua muumini Muislamu anapoamini kwamba riziki yake yeye imekwisha pangwa. Ni kipengele kile kile cha qadar, lakini kimetaja riziki rasmi kipengele hiki kwa sababu riziki inasumbua sumbua sana watu. Muislamu anapata nguvu sana kwa imani yake ya kwamba riziki yangu mimi nitaipata, hakuna wa kuweza kuizuia. Hiyo ni imani ya juu sana, ya nguvu sana. Na ndio maana Muislamu wa kweli kweli huwa hawezi kumharibia mwenzie biashara kama Mtume alivyokataza, akafanya kitu ambacho Mtume amekataza eti kwa sababu tu apate yeye. Huwa nawaona watu, baadhi ya watu pengine kwenye soko, kwenye eneo moja la soko, wananisikitisha vitendo vyao, nagundua kwamba hawajui kuwa mtu anapata riziki yake. Unapokuwa unapatana na mtu mmoja kitu fulani akuuzie, kipindi ambacho bado umo ndani ya mapatano na yule mtu mwingine, wewe uko kwenye eneo lake lile lile, mnaishi pamoja, mnauza pamoja, huruhusiwi wewe kuja pale kuingilia kati, huruhusiwi. Mwache huyu amalize mapatano naye, amepata, amekubali anunue, hakukubali aache. Akishaacha ndio mtu wa pili anaruhusiwa kuingia pale. Kwa hiyo watu wanaofanya vitendo vya kuingilia kati kwenye biashara haijamalizika mikataba, wale watu wanapatana, wako kwenye bargaining, huyu na huyu, bwana hicho nipunguzie bei bwana, hiyo bei kubwa sana. Yule mtu anambia bwana, na mimi napata kidogo ndugu yangu, kwa bei hiyo mimi siwezi kununua. Kwa kipindi hicho bado wanapatana, nipunguzie kidogo nitachukua. Mtu mwingine kuingia kati akasema mimi nitakuzia kwa bei fulani, anamtajia ya chini. Kitendo kile sio kitendo sahihi. Kwa hiyo watu wanaofanya vile wana imani yao inawaambia kwamba eti ni ujanja wake kupata riziki, wala sio ujanja wako. Kama riziki bado ni ya huyu, ni ya huyu, huna ujanja. Mwache amalize, usiingilie kati, utapata dhambi ya bure.
Utaona yule bwana atapatana naye, wakimaliza pengine wamekubaliana, na wanaweza wakapatana wakapatana, alafu wakawa hakukubaliana, ataondoka kwa ridhaa na yule wala hatomlazimisha wala nini. Pale akiondoka anamwambia njoo basi, njoo uangalie na hii iko nyingine hii hapa. Unakwenda, ukienda, bei gani? Anakutajia bei ya chini kidogo kuliko ile, unaangalia inakufaa, unatizama, lakini haifanani na ile hii bwana. Lakini na bei iko chini kidogo. Nitakupunguzia zaidi. Uliposikia kupunguziwa zaidi umeipenda, unachukua. Ni riziki yako hii ilikuwa. Ilikuwa riziki sio ya yule, ni ya kwako. Na hii haiwezi kubadilishwa, imekwisha andikwa tangu hujazaliwa. Kwa hiyo imani hii ya kwamba anna rizqa maksum, riziki imekwisha gawanywa kwa mtu, inampa nguvu sana Muislamu katika kuendea mambo yake. Abi Umama radhiyallahu anhu anatuambia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema inna ruha alqudus nafatha fi rawi, hakika Jibril aliingiza upulizo kwenye nafsi yangu mimi, akanifunulia ujumbe huu, anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha, kwamba nafsi yoyote haitokufa mpaka ikamilishe kwanza maisha yake, mwisho wa uhai wake ikamilishe. Imekamilisha uhai wake wote, ifike sasa hapa ndio pakufa, ife. Kwa hiyo nafsi haitokufa mpaka ikamilishe umri wake, nafsi yoyote. Hakuna kusema bwana amemkata umri bwana. Haya ni maneno tu. Bwana amemkata umri kijana mdogo kabisa. Hakuna mtu anayeweza kumkata umri. Umri ni ule ule, ila amefanya kitendo cha kumuua atahukumiwa nacho. Kile kifo cha yule mtu kimepitia mikononi mwake, huyu atahukumiwa kwa kitendo cha kuitoa roho, kwa sababu hakupangiwa yeye. Roho ilikuwa inatakiwa itolewe na Allah katika mpango wake, yeye amechukua maamuzi. Yale maamuzi ya roho kutoka kuitoa yeye, atahukumiwa kwa kitendo chake. Ama tukirudi kwa upande wa yule mtu, ilikuwa tayari imekwisha andikwa siku ile atakufa, tena atakufa kupitia kwenye mikono ya huyu dhalimu, atamtoa roho. Kwa hiyo kwamba amekata umri wake, hakukata umri, uko vile vile, ndio aliopangiwa ni ule ule, amefanya dhulma ya roho kuitoa yeye. Sasa nafsi haitokufa mpaka ikamilishe umri wake, ifikie kipindi cha kufa kwake. Watastawiba rizqaha, na iwe imeweza kuifikia na kuidhibiti ile riziki yake. Nafsi yote haifi mpaka riziki yake yote iimalize. Ikishamaliza riziki yake yote, ndio sasa nafsi hii inakaa kungoja nini duniani? Hii inatoka, inaondoka. Sasa ikiwa ndio hivyo, fattaqullaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah nyinyi viumbe wa Mwenyezi Mungu na mtafute vizuri riziki. Tafuteni kwa uzuri, kwa sababu nyinyi mtahukumiwa kwa kitendo kile cha kutafuta. Tafuteni vizuri, kinyume cha hivyo mtajitia matatizoni. Wala yahmilannakum istibta'u rizq, wala kusikupelekeeni nyinyi, au wala yahmilanna ahadakum, ziko riwaya zaidi ya moja, isikupelekeeni kule kuchelewa kwa kwenu kuiona riziki imechelewa, an tatlubahu bimaasiyati llah, kuwa muitafute riziki kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Msitafute namna hiyo. Mkitafuta namna hiyo kutakukosesheni kule kwa Allah. Kule kwa Allah kuna vitu vizuri. Mkifanya hivyo kwa kumwasi Allah, fa inna Allaha ta'ala la yunalu ma indahu illa bitaatihi, kwa Allah vile vitu vyake alivyonavyo kule havipatikani ila kwa kumtii. Kwa hiyo msije mkaitafuta riziki kwa kumwasi Allah, itakuzuilieni kupata vilivyoko kwa Allah kule akhera peponi. Muwe namna hiyo. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mafundisho haya Muislamu akijua kuwa riziki yake imepangwa na hakuna mtu wa kuweza kuichukua, basi huwa hana wasiwasi na anakuwa na nguvu sana, ataendelea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hana vingine. Vilivyoko kwa Allah havipatikani ila kwa kumtii. Na Allah subhanahu wa ta'ala anavyosifia hilo anasema, ma indakum yanfad, vile ambavyo viko kwenu nyinyi huwa vinaondoka vinakwisha. Wama indallahi baq, na vilivyoko kwa Allah kule vitabakia. Wala najziyanna alladhina sabaru, Tutakuja kuwalipa wale waliosubiri katika kufuata kanuni, kufuata sheria, wakasubiri. Wanaambiwa usifanye hivi, usiharibu biashara, usiingilie mkataba kabla hujakwisha, wewe riziki yako utaipata tu. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum, tutawalipa malipo yao biahsan ma kanu ya'malun, kwa namna bora sana kuliko ya namna ile walivyokuwa wakifanya, kwa namna nzuri sana tutawalipa vizuri sana kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Maanake kwa lugha nyepesi, kuliko walivyofikiria katika vitendo vyao, tutawalipa kwa uzuri mno. Kwa nini? Kwa sababu walisubiri wakamtii Allah ili wapate kile kilichoko kwa Allah ambacho hakipatikani ila kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anazungumza, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, mwenye kufanya mema awe mwanamme au mwanamke, tena awe ni muumini. Sikiliza vizuri, afanye mema mwanamme au mwanamke akiwa ni muumini. Akiwa hivyo, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri kwanza hapa duniani. Maisha mazuri akiwa ni muumini, anafanya mema, tutampa maisha mazuri. Ni ahadi ya Allah. Pengine wanasema mbona kuna watu wengine na waona ni waumini halafu maisha sio mazuri. Ukisema hivyo, ukiulizwa umepima kwa kipimo gani kwamba maisha sio mazuri? Muumini hasa halafu hana maisha mazuri Hapana, wewe hujapima vizuri. Umepima kwa kipimo gani kwamba maisha yake sio mazuri? Anamuona kipato chake sio kikubwa. Nani aliyekuambia kwamba kipato kikubwa ndio manake ndio maisha mazuri? Kipimo cha namna hiyo ni sawa sawa na kusema Nabii Adam na Hawa, baba yetu Adam na mama yetu Hawa, watakuwa maisha yao yalikuwa magumu sana, sio mazuri, kwa sababu ilikuwa hakuna gari, hakuna ndege. Kwa hiyo maisha yao yanashindwa sana na maisha haya sasa advanced. Nitakwambia kipimo chako sio sahihi. Waliishi maisha mazuri sana wao, tena yana utulivu kweli, burudani kweli, hakuna gari, hakuna ndege, hakuna chochote. Itakuwaje? Nikikuuliza kwani gari ilikuwa ya kufanyia nini? Haimfikishe pahali haraka. Pahali gani? Adamu alikuwa anataka kwenda pahali gani haraka? Wapi? Apande ndege ili afike wapi hiyo haraka unaoifikiria? Unampimia kipimo sicho. Alikuwa na maisha mazuri kweli, tena hayana fujo, hayana tafrani ya roho, burudani. Matunda yamezunguka, hiki kiko pale, maji yako pale, anakwenda hapa, nyumba yake iko pale, shamba lake liko pale. Yaani vitu burudani kabisa, raha kabisa, hakuna pressure, hakuna makelele ya nani, makelele anasikia ndege tu analia vizuri, wanyama wanalia vizuri, vuruga hakuna kabisa. Hakuna mahoni wala nini wala hamna moshi moshi wa magari na viwanda, hakuna, maisha safi kabisa. Kwa hiyo usije ukapima kwamba mtu hana kipato kikubwa ndio manake maisha magumu, ana tabu. Kipimo hakiendi namna hiyo bwana. Allah amesema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri duniani, halafu wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, tutakuja kuwalipa malipo yao kwa matendo hayo waliokuwa wakiyafanya kwa namna nzuri sana. Akhera hiyo. Sasa muumini akijua namna hii, Muislamu, imani hii ya mgao wa riziki umekwisha pangwa, halafu mbele ya akhera kuna khulud, kuishi milele, halafu anajua kwamba kuna qadar imepangwa kwa Allah na kila lililopangwa ni kwa ajili ya maslahi yake. Imani hii inampa nguvu sana Muislamu. Anajua kwamba riziki haiwezi ikakatika kwa sababu ya yeye kusema haki. Kwa hiyo anaweza akasema haki tu. Manake kama huna imani hiyo unaogopa, hapa nikizungumza ukweli hapa si ndio kibarua hapa, si ndio kimekwisha hapa. Kwa hiyo utaacha kusema kweli kwa sababu ya kibarua kitakwisha. Utakuwa muongo, unachunga kibarua. Utazushia watu mambo kwa sababu unachunga kibarua. Riziki yako ni ipi na kweli ni ipi? Sema kweli ndio wajibu wako. Fanya haki ndio wajibu wako. Kalimatu haki, neno lile la haki lile haliwezi likakata riziki wala likaondoa umri. Umri wako ni ule ule, riziki yako ni ile ile.
Usije ukaingia kwenye matatizo bure, ukaanza kuwa muongo, ukaanza kuwa unachongelea watu, unawaharibia watu mambo, eti nachunga kibarua bwana, nachunga unga wangu bwana. Unga wako unauchunga kwa kuwa muongo, unauchunga unga wako kwa kuwatesa watu, kwa kuwadhalilisha watu, kwa kuwasingizia watu. Kuwa na haki, sema haki, kuwa mkweli. Riziki tayari iko kwenye maandiko, hakuna mtu atakayeweza kubadilisha vitu hivyo, na watu wanatakiwa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hiyo. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa anapokuwa ametangaza jihadi, kuna watu wamejiandikisha kuwa watakwenda naye. Kulikuwa kuna watu fulani fulani hivi wana tabia ya kuwavunja vunja watu moyo, wanafiki hawa wanawavunja moyo. Ambia wewe unajiandikisha hata hukuacha chochote nyumbani, unajiandikisha kwenda familia yako unaiacha vipi? Huyu mtu kwa kuwa anaamini riziki iko kwa Allah na mpango kiasi kile kile alichokipanga kidogo amemwachia Allah familia yake, visababu fulani fulani amekwisha viacha, sio vikubwa sana vya maisha tu kidogo ameviacha, amekwenda kwenye jihadi. Sasa anamchachafya maneno kumvunja vunja nguvu. Huyu mtu hakubali, haogopi lile jambo, anaendelea. Akishaendelea, kwa sababu gani yeye anaendelea? Hana wasiwasi. Anasema sisi ahadi yetu kwa Allah, Allah amri yake aliyotupa sisi ni kumtii. Huyu mujahidi anamwambia hivi, yule anakatisha tamaa, anamwambia amri aliyotupa Allah sisi ni kumtii, tutatii. Na ahadi aliyoiweka yeye Allah ni kuturuzuku, yeye ndo ataturuzuku, riziki iko kwake, mimi ameniamrisha kumtii. Masuala ya riziki hakusema iko kwangu, iko kwake. Mimi natii, riziki ni kwake. Alichokipanga anakijua yeye, mimi sikijui. Na Allah subhanahu wa ta'ala kweli ametuandikia maneno hayo katika Qur'ani, anasema kwenye Surat Hud aya 6, wama min dabbatin fil ard, hakuna chochote kinachotembea katika ardhi, illa ala Allahi rizquha, ila Allah anasema ila iko juu ya Allah, amejibebesha ye Allah. Taswira lugha iko hivyo, amejibebesha Allah rizquha, riziki yake, kwamba riziki yake iko kwangu, mimi si ndiye nilimleta hapo. Allah amejibebesha hivyo. Tena Allah anamjua popote alipo, wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, anajua kuhusu kiumbe huyo, wapi atakapokuwa anakaa ametulia kabisa, wapi atakapokwenda ametulia, hapa ndio nyumba yake, ndio sehemu yake ya maisha, anakwenda wapi, atakwenda kuhangaika wapi, na riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala anaijua. Sasa yule mujahidi yule akishajua haya, bwana, mimi nimeamrishwa kutii, nitamtii Allah kwa sababu mtume ameniambia niende naye, ninakwenda naye. Masuala ya riziki Allah amesema iko juu yake yeye, sio juu yangu. Sasa wakimwendea na yule mtu, wanamwendea mwanamke naye kumtisha, wakimwendea kumtisha, kumwambia we vipi, mumewe anajiondokea kwa visababu sababu hivi vitu vidogo vidogo namna hii, hakuachii vitu vya kutosha, anaondoka tu. Mwanamke anamwambia, ninavyofahamu mimi, namfahamu mume wangu siku zote, namfahamu yeye ni akalan wala aarifuhu razaqan, ninavyomjua namjua yeye ni wakula, anakula alichokwisha pewa na Allah, wala simjui kwamba yeye ni razaqan, yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Hiyo mimi sifa hiyo sijui kwake, kwa hiyo kuondoka kwake mimi hakunitishi. Subhanallah, walikuwa na imani kubwa sana hawa kina mama. Wananikumbusha mama yetu Hajar alipokuwa ameachwa na mzee wetu Ismail, Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, baba wa imani huyu, anamwacha kule Makka, amemwacha na vitu kidogo na maji kidogo. Nabii Ibrahim anaondoka zake mnyonge mnyonge, hisia za kibinadamu. Amemwacha mke na mtoto huku mdogo, ameambiwa aondoke, anaondoka. Yule mama anamfuata, vipi mume wangu, vipi, mbona unatuacha namna hii, unaondoka zako? Hamjibu bwana, anakwenda. Au ndivyo ulivyoamrishwa na Mungu hivi? Anaitikia, ndivyo nimeamrishwa hivyo. Akasema, basi kama umeamrishwa na Allah wala usipate tabu, lan yudhayyana, Allah hatotutupa wala usipate shida. Kama umeamrishwa hivi, nenda zako bwana.
Subhanallah, mama huyu ni bado ni binti huyu, aliolewa yeye, akaolewa na baba mtu mzima sana. Nabii Ibrahim alikuwa ni mkubwa sana, yeye alikuwa bado ni binti tu, na amejipatia zake mtoto mmoja, lakini imani yake ni kubwa kwa Allah. Anasema Allah hatotutupa, riziki ipo kwa Allah. Sasa Muislamu akiwa na imani hii inampa nguvu sana, nguvu zake zinapatikana kwamba riziki yangu mimi iko kwa Allah, mimi ninavyotakiwa nimeagizwa tu faajmilu fi talab, niitafute vizuri tu, niende hapa ni halali, hapa ni haramu nisiende, nifanye hiki kimeruhusiwa, hiki hakikuruhusiwa nisifanye, basi. Lakini riziki utaipata, huondoki mpaka umeipata. Aya nyingine iliyokuwa inawapa nguvu hawa watu wakawa hawana wasiwasi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakaayyim min dabba, ni viumbe wangapi? Yani kila chenye kutembea vyote kwa ujumla, viumbe wote, kikiwa kinatembea, kinaruka, kinafanya vipi, kiumbe wanyama, wadudu, nani, viumbe wote kwa jumla ni viumbe wangapi wa Allah? La tahmilu rizqaha, huyo daba huyo kiumbe huyo habebi kamwe riziki yake, wala hajui yeye aichukue chukue namna gani. Yani kama sisi binadamu angalau si unajua umeweka hazina ya vitu vingapi pale, unafanya nini, unafanya hiki, umepanga mipango ya mwaka mzima. Kuna viumbe wangapi hawana mpango huo wa mwaka wala wa mwezi? Allah anasema Allahu yarzuquha, Allah anamruzuku kiumbe wa namna hiyo, anamruzuku yeye, hana mpango wa kesho wala nini huyo, yeye anatoka zake tu, na akitoka Allah anamruzuku. Wa iyyakum, na nyinyi pia anakuruzukuni hivyo hivyo. Basi tu mnaona kwamba amekupeni akili ya kupangilia mambo ya kesho na ya mwakani na ya hivi ya miaka mitano. Kweli pangeni, ndivyo mlivyoumbwa nyinyi. Mmeumbwa ni makhalifa wa kusimamia ardhi. Ni sahihi kupanga, lakini ndani ya kupanga Allah anasema Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah anawaruzuku wale na nyinyi pia. Kwa hiyo ndugu yangu nasema hivi, usipate woga wa riziki. Utaona imani yako itakavyokuwa na nguvu, utaona unakuwa na nguvu kiasi gani. Sababu zinazompa muumini nguvu ni pale anapoamini kwamba riziki yake maksum, imekwisha pangwa, ipo, hana woga. Ndege asubuhi anatoka tu, anakwenda wapi? Unaweza ukasema angalau viumbe wengine wanafanya juhudi ya kukusanya kusanya, sisimizi wale wanakusanya, wanaingiza chini ya ardhi, mchwa nini, wanafanya fanya vitu fulani fulani, lakini ndege anaruka asubuhi, huyo akitoka tu panzi huyo chap, anamkamata, anarudisha watoto wake, anarudisha watoto wake, wanakula. Pap, mwingine amekamata amekula, anakuja kuwalisha watoto wake, akitoka amechukua, pap, anarudi, chukua, anakuja, anarudi. Namna gani? Na lazima atapata, kuna vitu vyake Allah ameshampangia. Sasa ndege anapangiwa, anakula. Wewe kiumbe wa Mwenyezi Mungu, alafu uwe mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, alafu una wasiwasi wa riziki, inakuwaje mambo hayo? Au mambo ya ajabu hayo, ni mambo ya ajabu kabisa, haitakikani kuwa hivyo. Kwa hiyo kuamini qadar pamoja na kuamini muda wako wa kufa ni upi, na kuamini riziki yako, na kwamba mwanadamu hana nguvu zake yeye ila anamtegemea Allah, hivi vitu vinampa nguvu sana muumini. Tumalizie ya tano. Sababu ya tano, Muislamu anapata nguvu kutoka kwa waumini wenzake, kwa sababu amejengewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afwan, amejengewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alhamdulillah, kuwa yeye na wenzake wote ni wake yeye, na yeye alivyo ni wa wenzake wote. Mpaka akapigiwa mfano muumini anavyotakiwa awe kwa wenziwe, awe kama mwili mmoja, familia moja, kama mwili mmoja. Kiungo kimoja kikiuma kwenye mwili, mwili wote unapata matatizo na unaweza ukakesha kwa maumivu na kuugua, haupati usingizi. Kidole tu kinauma, basi usiku mzima hulali. Nini? Kidole, kidole, kidole. Sasa kidole tu wewe si ulale, mwili mwingine wote hauumi. Kidole ndio wewe. Kwa hiyo muumini anatakiwa awe kwa wenzake, yeye ni wa kwao na wale wote ni wa kwake. Ndio tunavyotakiwa tuwe. Kwa maisha ya namna hii Ni kwamba akiwepo anasaidiana nao na wanamsaidia, na akiwa hayupo wale wanachunga mambo yake yasiharibike, na yeye anachunga ya kwao wakiwa wao hawapo. Ndivyo tulivyotakiwa tuwe namna hii. Anamsaidia na kuchunga mambo yake akiwa hayupo, na akiwepo anasaidia kuyasimamia. Anamfariji anapopata shida, anapokuwa peke yake anakuwa naye vizuri kabisa kabisa, anamuunga mkono. Anapotaka kukimbilia yeye ndio kimbilio lake kwake. Kwa kuwa na namna hii, maisha ya namna hii, hawa watu wanakuwa na nguvu, na Muislamu anatakiwa awe na maisha ya namna hii. Kwa maisha ya namna hii, mimi ni wa kwao wote na wale wote ni wa kwangu. Nikiwepo tunashirikiana, nikiwa sipo wanachunga mambo yangu, nikitatizika wanakuja nyumbani kwangu, naugua wanajua shida zangu na wananisaidia. Hapa ndio utakuta muumini kweli anaweza kuwa na nguvu, na kila muumini akiwa namna hii anapata nguvu za ajabu. Hizi zote hizi ukiziweka pamoja ndizo sababu zinazomfanya Muislamu akawa na nguvu za ajabu, kwani hivi vitu vyote vinamwekea nguvu. Anaamini kwamba haki ni Allah subhanahu wa ta'ala, haibadiliki. Kwa hiyo ana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni haki isiyobadilika na haishindwi, na anaamini pia kwamba kuna maisha ya milele hayatokatika. Anaamini qadar ambayo haiwezi kubadilishwa na mtu wala tukio. Ndani ya qadar kuna riziki ambayo kwake imepangwa, na kuna maisha ambayo hayawezi kubadilishwa, atakufa siku hiyo hiyo. Imani hizi zinawekwa pamoja, na anaamini kwamba waumini wenzake ni ndugu zake, ndiyo tegemeo lake, wanakuwa pamoja, wanashirikiana. Imani hizi tano hizi ndizo sababu za kumpa mtu muumini nguvu. Sio kwamba nikizungumza imani hizi tano maanake ni nguzo za imani zile nguzo sita. Sio zile. Sababu zinazompa muumini nguvu, nazitaja tena, ni ile kuwa anaamini kuwa kuna Allah subhanahu wa ta'ala ndio haki isiyobadilika. Halafu anaamini kuwa kuna maisha ya milele ambayo hayatokwisha, ni akhera hiyo, maisha ya milele, kuingia peponi. Halafu anaamini kuna qadari haitobadilishwa na mtu, na kwenye qadari kuna riziki ambayo hakuna mtu atakayeweza kuichukua riziki yake, na kuna nini? Kuna kufa kwake ndani ya maisha yale. Qadar na riziki na kufa, hakuna mtu atakayebadilisha. Halafu ana na nguvu nyingine, nguvu ya ndugu zake waumini. Muislamu yoyote ukiwa umeziweka hadhiri hizi kwako, utakuwa na nguvu ya ajabu. Hakuna nguvu inaweza kukuzuia kuzungumza haki popote, wala hutozuiwa kufanya haki popote. Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe tuweze kuyafanya haya ili tuweze kumtumikia tukaishi maisha ya milele akhera. Niishie hapo ndugu zangu, na somo langu litakuwa limeishia hapa kwa leo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.